Niambie wapo wapo.
Mama nataka kundewe.
Tafadhali shoga yangu, naomba usije ukamwambia kama mimi nimekupigia simu, maana akijua atanipoteza. Niko huko ndani kina Fatuma Mchanga.
Ah, usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Mama nataka kundewe.
Moja ni wewe, ukishaanguka kuleta kula wewe.
Nataka donoa.
Haya donoa.
Nataka donoa.
Haya donoa.
Nataka katika.
Haya katika.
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 Nataka katika. Nataka katika.
Adrian, siku hizi mbili tumekuwa tukiona kama kuna utofauti fulani kati yenu. Mko sawa kweli?
Baba, sisi tuko sawa.
Okay. Sisi ni familia. Kama kuna utofauti yoyote, itabidi tukae tuyamalize. Winnie, uko sawa kweli mwanangu?
Nini tena umekuja kuniharibia starehe zangu?
Inatosha Aminata. Kila siku umekuwa mtu wa kumwomba mume wangu pesa kwa ajili ya kuja kufanya upuuzi wako.
Umekosa shukurani. Badala ya kushukuru umekuja kunifokea. Unabweka mbele yangu. Unadhani wewe kwa status yako uliyokuwa nayo, nani angeweza kukuoa na akakufanya mke?
Ili ni swala langu mimi na wewe. Kwa nini umemwomba leo pesa?
Kwa sababu ni
Wewe si mama yangu.
vizuri sana. Angalau leo japo kidogo umekubali kweli. Lakini usisahau kuwa mimi ndio niliyokuweka mjini. Siku nikiamua kufungua mdomo wangu utajuta.
Niko sawa.
Okay. Basi sawa. Tumeuliza kwa sababu sisi ni watu wazima. Kwa hiyo kama kuna utofauti yoyote ni lazima tuulize na tuyamalize. Tumeelewana vizuri?
Mbona upokee simu?
Ah, ni client wetu mpya anataka kuwekeza kwenye kampuni.
Okay. Vizuri sana. Napenda sana unavyohangaikia kampuni. Vizuri sana. Yeah.
Winnie, hakika umepata mwanaume mwenye juhudi sana. Anajituma. Tunajivunia.
Sana.
Kwa sababu kila mtu atajua kuwa wewe ni nani hasa. Acha kunifuatilia. Ukizidi kunichokoza, nitamwaga siri zako hadharani, alafu tutajua hiyo jeuri unaitolea wapi.
Aminata!
Na nyie, hebu simameni mkatike bwana. Nimekwambia simameni mkatike. Hebu muangalie nywele zake kama kome. Mama nataka kunde
Ngoja nilele nikishaanguka poteza kola wewe.
Mama nataka kunde.
Ngoja nilele nikishaanguka kupenda kulale.
Mama nataka kunde.
Ngoja nilele nikishaanguka kulale.
Ah, nataka katika. Nataka katika. Nataka katika. Nataka katika.
Hey, naomba iwe kesho. Kichwa changu kimechoka sana.
Lakini nimekumisi.
Najua, ndio maana naomba unielewe.
Basi naomba tuongee hata kidogo. Sielewi hatima ya ndoa yetu kabisa.
Winnie, sasa hivi nataka ni focus na kazi tu na si kitu kingine. Sawa? Tumalize ile nyumba yetu kule, tuhamie. Nafikiri kile kitu kitakuwa sawa.
Hivi bado unanipenda kweli?
Ndio maana bado uko hapa. Tulale, usiku mwema.
Kama ningepata nafasi ya kubadilisha maisha yangu ya nyuma, ningebadili mambo mengi sana. Historia yangu inanitia hofu hata mimi mwenyewe. Nakupenda sana Leo, lakini naogopa siku utakavyonifahamu nilivyo utanichukia.
Amka ukamtafutie mtoto hela ya shule.
Come on, bado mapema.
Unajua pia nimeamka saa ngapi? Na nimekuandalia mpaka chai.
Really? Oh. Ah.
Babe, ulivyokuja jana usiku ulinitisha. Kila kitu kiko sawa?
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Na umeamua nini kuhusiana na ujauzito?
Babe, unajua wewe ni mwanamke wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tuwe na subira, kila kitu kitakuwa sawa.
Utanioa?
Hayo yanazungumzika, bado tuna muda mrefu sana.
Kwa hiyo hayo ndo malipo, si ndio? Ana, hivi hata unanihurumia mi dadako jinsi ninavyoteseka kwa sababu yako? Hmm? Ana, napambana ili usome. Ana, nafanya kazi ambazo sistahili kufanya wala sikutakiwa kufanya mimi, lakini kwa ajili ya familia yangu ili iweze kuwa sawa, nasimama kama dada, kama mama aliobakia kwako, kuhakikisha mdogo wangu unaenda shule, unasoma, unaishi maisha mazuri kama ya watu wengine. Lakini nitapambana mdogo wangu upate kila kitu unachostahili. Kwa hiyo hayo ndo malipo ya juhudi zangu zote. Hicho kiumbe Ana, hatujamaliza la baba Ana, na wewe umeleta la kwako. Mimi ni binadamu wa aina gani ambao unastahili kubeba kila aina ya maumivu? Hebu niambie, nastahili kubeba hili nalo? Nisikilize, kulia kwako hakutabadilisha chochote kile. Ninachohitaji unipeleke kwa huyo baba wa hicho kiumbe. Ana, naongea na wewe, umenielewa? Ana, nimekwambia niambie nani baba hicho kiumbe? Nijibu